Mimi yangu ni furaha kubwa sana kusikia vile Wakenya wanaendelea kushanuka, na ningewaambia Wakenya election hii ambao watafanya wafanye kwa uangalifu sana, kwa sababu kutoka government ya kwanza mpaka hii tuko naye saa hii, kuna mahali tuliwekwa na hawa watu wanajiita ma MP.
Furaha. Ehe.
Na vita yangu na hawa ni kwa sababu sheria zote za Kenya wanatunga, na ikifika yao ya kuongeza mshahara, hiyo inaendaga kwa masaa mbio sana.
Mbio sana.
Na ile kitu nitaweka ndani ya roho ya Wakenya sasa, sio politicians, ni mujue nchi hii iko na loan kubwa sana, haijulikani italipwa vipi. Ukivote ujue kuna more than 13 trillion pesa ambao hatujui mahali zinaendaga. Ujiulize ukiwa na kura yako, 13 trillion italipwa na nani? Maana wale watu wataondoka na tutaleta wengine wapya, si ndio? Wale wapya watatuambia wamepata empty coffers. Ile deni bado iko wapi?
Pale.
Pale pale pale. Fikiria kabla hujaenda kutupa kura, 13 trillion italipwa na nani? Fikiria Mkenya mara ya pili, ukienda banki saa hii uwe unataka pesa, utaambiwa utoe ile kitu itasimamia hiyo loan. Na mnishike sawa sawa,
Ehe.
ila uweke logbook ya gari, title deed ama guarantor ambao wako na ile pesa wewe unataka.
Title deed ama guarantors. Thank you.
Ndio failure to pay wanauza ile mali, na mnajua hivyo Wakenya. Siongei na wabunge na siongei na magavana na siongei na serikali, naongea na Wakenya sababu sisi ndio tutawekwa minyororo na wazungu,
Unaongea na Wakenya
Na Wachina.
kwa sababu hawa watu hawajali maisha ya Wakenya hata kidogo.
Ama watuuze?
1822 Moresby aliona kutekwa nyara kwa Waafrika kuuzwa nchi za Persian Gulf countries wakiwa watumwa, na hiyo si hadithi, ni kitu ilifanyika.
1822.
1822 Moresby wakatengeneza treaty ya kuabolish slave trade, sababu walijua wale wanauzwa